Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Waziri wa Kilimo na Ushirika Charles Tizeba kulifanyia marekebisho Bodi ya Korosho Tanzania kutokana na kushindwa kulisimamia zao hilo kikamilifu. Waziri Mkuu Majaliwa amebainisha kwamba Bodi ya Korosho Tanzania inaonekana kuingilia kazi za minada ya korosho na kuzuia wafanyabiashara wengine wasiweze kununua zao hilo, hali inayoonyesha wazi kuwa kuna wafanyabiashara waliopangwa kununua korosho bila ya kufuata taratibu.
Akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa Sokoine mjini Nachingwea, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesisitiza mfumo wa stakabadhi ghalani ni mzuri, lakini bodi ya korosho imeuharibu, hivyo mkulima wa korosho anashindwa kunufaika na zao hilo.
Bodi leo wamejipa jukumu la kusimamia minada, sio kazi yao, ni kazi ya chama kikuu. Zao la korosho linalimwa kutoka Ruvuma mpaka Tanga, mtasimamia minada mingapi? Wachieni vyama vikuu, chama kikuu kikiharibu, wale walalamikaji waje kwenu kama sehemu ya rufaa. Sasa mmekwenda kusimamia minada nyie, mnaharibu. Walalamikaji waende kwa nani? Na kwa nini mnang'ang'ania kwenda kwenye minada? Bodi juzi mmesitisha mnada wa Lindi mkisingizia kwamba wanunuzi hawakuweka bondi. Mimi nilishaagiza, hamkuwaambia wanunuzi, mnakuja kuwakurupusha leo. Lakini Tandahimba na wala mmeuza mnada, wanunuzi hawana bondi. Mmekuja Lindi mmesitisha mnada, hawana bondi. Mlimpanga nani aje kununua?
Aidha, Waziri Mkuu amefafanua kwamba suala la kufungua akaunti katika taasisi za fedha sio ya lazima, ambapo amesisitiza kwamba mkulima anapaswa kuhakikishiwa fedha zake za mauzo ya korosho anaipata bila wasiwasi.
Waziri wa Kilimo ahakikishe anafanya mapitio ya watendaji wa bodi na bodi yenyewe. Hatuwezi kukaa humu na watu wanacheza cheza michezo hapa, maelekezo mwezi wa 4 ukakurupuka leo, alafu unataka kulaumu wafanyabiashara na huku hujawaambia cha kufanya.
Kutokana na bei ya sasa hivi katika minada, mimi nasema ni tukio la ajabu sana, kwa sababu mkulima sasa hivi ameuza, amepata zaidi ya shilingi 3,000 na senti. Kipindi cha nyuma korosho tulikuwa tunauza mpaka shilingi 600, lakini imefikia kiwango kikubwa. Kwa hiyo mkulima anainuliwa na tumeinuliwa.
Kisa Mwepiana, Channel 10.
Na muda mfupi ujao basi.